Walimpa nafasi yake na heshima yake kwa kile anachokifanya. Kila mmoja alipewa heshima yake kwa kile anachokifanya, kwa sababu hili tunaliongea kila siku kwamba tunahitajiana sisi wote kwa nafasi zetu kushawishi. Burkina Faso wanawake walisimama kidete walivyokuja kuona kwamba serikali yao inazidi kufanya I say, mpaka nishaanza kuhama sasa, naona bado sijamaliza katiba, nimeshaingia sehemu zingine. Sasa nilikuwa nataka niende mbali sana, maana mimi napenda sana kuongea. Yaani mimi ukiona nimeacha kuongea ujue nimeamua. Iko hivi, bado tupo kwenye katiba, tunamaliza kipengele leo, tunamaliza kipengele cha kupunguza uteuzi, na nimesema mnisikize kwa makini sana. Lakini vile vile lazima niwakumbushe kwamba ndugu zanguni, kutokana na taifa letu sumu ambayo limeshamezeshwa toka miaka hiyo, ni vyema kila mmoja afanye kwa nafasi yake kushawishi. Kuna watu nilikuwa naongea nao juzi, wamejipanga wakanipa idea ambao wamejipanga kuelekea hii tarehe ambayo ameipanga Dada Mange.
Kweli mwanamke. Baraka.
Na labda niwaambieni ndugu zanguni wote wanaharakati wote ambao sasa hivi tunafungua live za kiharakati,
Sasa wewe mzima utatia kwa sijui kwa wewe mwanadamu.
Kigari.
hii ratiba ya Dada Mange twende nayo, tukataeni tukubali.
Haya husiani na shule. Kuna barabara ya kona asema kigari ya kona.
Dada Mange ana sauti kubwa sana kwetu. Dada Mange ni
Ziba ya barabara chukua chuma chukua cheni ziba.
yani ni chachu ya ushawishi, ni chachu ya ushawishi.
Sasa mimi kazi msifanye.
Kwa hiyo sisi wote tunapofungua live zetu kuanzia sasa hivi, huu mjadala wa tarehe ya kurudi barabarani uwe mkubwa.
Sasa mimi kazi msifanye. Serikali ikija hapa tanidili na mimi, haitodili na wewe, uko ndani kule.
Mimi leo napiga darasa, lakini nimeanza na kuizungumzia hii,
Sasa mimi sifanye.
Kazi gani?
na pia nilikuwa naongea na Brother Marcus inbox, na yeye akasema da, mbona kama ni mbali sana, mbona ni kama ni mbali sana.
Wataka njoo simama wewe. Hata mama ile tuongea tusikizana. Kuja gari mkakani itakuja kona tu.
Lakini nataka niwaonesheni kwamba tunaweza tukaona ni mbali, ila kuna vitu hapa katikati tukianza kuvifanya, na ndio maana nimewaambia naelekea mwisho wa katiba.
Shusha kiona yule mama kapa watu. Kama kapa huwa
Naelekea mwisho wa kumaliza katiba. Yaani sasa hivi kama ukiwa bado huijui katiba Warioba, bila kupitia yale maibara, ukisema usome yale maibara, kwa sisi tulivyo wavivu wa Tanzania tunaweza tusielewe, lakini nimejitahidi
wale kona. Mbona alikimbia? Sange kweli kwa nini? Akataka kule ndani kule
Anapenda kukuweka
umeisoma katiba
mwenzake.
wewe kwa mitego.
yote kwa muda mchache sana na kuielewa.
Anataka mwenzake sawa.
Kwa sababu ukiambiwa kipengele cha mbunge utakielezea short and clear, hauna haja kumwambia sijui ibara hivi nasema hivi na hivi.
Achukua
No, atakwambia sasa wewe unazungumzia kuhusu katiba ya Warioba, tuambie unataka nini? Unamwambia kwanza kuna ubovu na uchafu kwenye swala zima la mbunge.
kuonesha.
Mbunge akishaingia, uchaguzi ukishapita, yani simple and clear, bila kupitia yale maibara ibara yatakuchosha.
Ujue ndio barabara kama unajua.
Ni muhimu kayapitia, lakini vivyo mkumbuke kusoma kitu ambacho tayari umeshakijua ni rahisi sana.
Sasa kuanzia hapa mpaka huko. Unaona hiyo tena gari za Waarabu za kwenda majumbani kwao.
Sio kwamba sio muhimu, ni muhimu. Unakuja kuona unamjibu mtu short and clear kwamba katiba Warioba ilionyesha kwamba mbunge kuliko tumsubirie mpaka ile miaka 5 ndio tena tuje tumuulize.
Nataka niifunge kuanzia hapa mpaka huku mwisho huko. Awazimu ati gari zisipige kwenda hivi. Kinyooshe moja kwa moja.
Hapana, katiba Warioba ilituambia baada ya miezi 12 ya mwanzo tukamwona mbunge bungeni hajaja jimboni kwake, mbunge kila tulichomtuma katuelezee hajakiongea hata mara moja.
Unaona hizi chuma hizi neka mpaka hapa pia bado yualia. Na mama meshetani sana.
Yeye kazi yake ni kupiga tu kura za ndio, tuongezewe posho, tuongezeni na nini.
Fanya kweli mwana.
Moja kwa moja tutapiga kura ya wanachama wote waliojiandikisha, wanajimbo wote waliojiandikisha, na tukipata asilimia 33 moja kwa moja tunaenda kwenye tume ya maadili, kwenye kamati ya maadili tunapeleka kura zetu.
Police come tell me to come to no. Sit here. You want? Come here.
Mbona mama amemshinda?
Tukifikisha kule wanaziona, wanakuja kujihakikisha kwamba ni kweli zimepigwa.
Mama tu dakika mbili amemshautia toka mbio.
Wanakuja jimboni wanapiga kura ya maoni.
Arudi ndani kule.
Kura ya maoni ikizidi, ikifika 50%, moja kwa moja kiti kinakuwa wazi bila kuwa na sheria yote ya bunge.
Sasa unaona
Nguvu anakuwa nao mwananchi. Simple and clear. Hizo ibara, ukichukua ibara ya Warioba, ukichukua katiba ya Warioba, hizo ibara nimekuelezea hapo, ukisema uzisome utakuta ziko nyingi mno, lakini
Majaribu. Yaani mtu akuta huna maneno lakini akutafuta maneno.
Sasa
simple and clear unaelewa.
na mimi
Simple and clear unaelewa.
sitaki kujua. Mbona nataka
Simple and clear unaelewa. Ndugu zanguni, lazima hivi vitu tuvifahamu wazee. Swala la ukombozi sio swala dogo.
Labda njoo. This one is government road.
Swala la ukombozi sio swala dogo.
Workshop.
Tuendelee kutaputapu, tuweke makopakopa, tunaingia kwenye darasa.
I try myself to block
Sasa ni vyema kila mmoja aendelee kupambana kwa nafasi yake na kuhimizana ili watu warudi barabarani.
space for this jam. No need to come everywhere.
Kuna story moja nataka kumalizia.
Number one is come shop
Kuna mtu nilikuwa na chat naye akanipa mpango walionao kuelekea hiyo tarehe ambayo amesema Dada Mange.
to block all the road here. No. They are moving.
Akanambia, kaka PFD,
No, not allowed. Not allowed. Number 10, I tried before to help, but she doesn't understand me.
tuko tuna discuss na wenzetu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
What should I do? No, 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 no.
Yaani nikaja kuona ni bonge la idea.
She wants let him come here.
Sasa kumbe wakati wengine wanaona mbona kama ni mbali, lakini kuna wengine wamechukua hiyo opportunity.
Of course. Anumiza kichwa mzungu anacha.
Unaona sasa raha ya ukombozi ukifanya kitu kutoka ndani ya moyo.
Ameuchoza.
Yaani kuna mwingine ameona ni mbali sana, Lakini kuna mwingine kaja kuona hii tarehe iko mbali, lakini hebu nichukue opportunity ya kufanya hivi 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 hivi. Ndio maana hapo tunasema kwamba kwenye hili swala la haki tunahitajiana wote, tunahitajiana wote. Kwa ni vyema ndugu zanguni tusimame na tuepukane na hizi nani nani. Sasa tunaingia kama kawaida kwenye katiba yetu, tunamalizia, tupo kipengele cha teuzi. Tunaingia kipengele cha teuzi. Sasa hapa nimesema mnisikize kwa makini sana, kwa sababu ni sehemu ambayo inatuhitaji wote tuelewe. Sasa teuzi, katiba ya Warioba ilisuggest kwamba teuzi zipitie usaili na vigezo. Teuzi zipitie usaili na vigezo. Dada Aruta naona nilimuona hapa, kuna muda alikuja alafu akapotea. Umeona kuna kitu alikiongea kwamba nafikiri aliongea hata toka jana, alisema kwamba yani watu wangejua kwamba hiyo katiba hata hayo yaliyozungumziwa bado imedadavuliwa, hata wasingekuwa wanaongea. Yani yale huu uozo ambao tumeuona, lakini dada Ruta anakuambia bado imedadavuliwa. Kwa nini? Mtaona hapa, mtaona hapa kwa nini anadadavua huyu CAG. Kuna sababu, hawezi kuongea ukweli wote. Yaani kama mmeona hayo ni madudu, basi mjue kuna madudu zaidi ya hayo. Sasa ni vyema tuendelee kusikiliza wakati mipango ikiwa inaendelea. Na mimi niwaambieni kuna watu wanalazimisha. Maana mimi bana, unajua nikiona nakuwa na hataki nyingi sana, huwa paka natamani niongee ninachokifanya. Kuna watu wanaforce, yani mpaka nataka kujikuta kuongea mipango ambayo itaki kabisa niongee kabisa, lakini sasa najikuta muda mwingine naona hivi watu hawaoni, wanatamani hata uongee basi. Lakini unaambiwa mpigania haki huwa ni mstahimilivu na mwenye roho ngumu, mwenye roho ngumu bila kuyumbishwa na kitu chochote, bila kuyumbishwa na kitu chochote. Naendelea kupiga moyo konde kwa sababu unajua siku zote ukweli unaongea, hauhitaji kelele, ukweli unaongea na utaonekana. Sasa twende kabisa kabisa kabisa, lakini nashukuru nipo na vijana makini sana na mambo yanaendelea. Nimesema tukimaliza katiba Warioba, mimi upande wangu, na hii nitaendelea kuirudia na sitoacha, kwa sababu huwa naamini sana katika watu wachache, siamini katika watu wengi. Mimi nimechagua nafasi yangu ni klasi tu. Namaliza katiba Warioba, vipengele vibaki ni vichache sana. Nakuja na somo ambalo kila mwenye nia kweli ya kuingia barabarani, kila mwenye nia ya maandalizi na tarehe aliyosema Dada Mange, hasa hasa kwa wale wote ambao mnaona ni mbali, nakuja na njia, nakuja kuwafundisha wenzetu walivyokuwa wanapanga mpango mkakati wa mbali, walikuwa wanafanya nini hapa katikati. Alafu uone hivyo vitu vya hapa katikati, tujiulize, je, ni mbali au ni karibu? Ni mbali au ni karibu? Najua end of the day, nisiwadanganyeni, kumshawishi mtu kufanya kitu kwa moyo, kwa hiari, inahitaji akili kubwa sana. Yaani hatujajuaga tu, ndio maana tunachukulia, tunaamini kwamba wewe unaweza ukakaa hapa ukaongea. Kwa mfano kama naweza nikakaa hapa nikaongea nikasema jamani tutoke tutoke tutoke, hamwezi sijui nini. Yaani unaamini kwamba vile unavyoongea watu wanakusikiliza, unaamini kwamba watu watatoka. No. Mataifa ya wenzetu wote walitumia strategic, mpango mkakati, ustahimilivu wa hali ya juu kuwashawishi watu. Tena kwa bahati mbaya sisi taifa letu hatujakulia hivyo. Yaani kama mngekuwa mnaangalia kwa jicho la tatu, mngeona bado tuna kazi kubwa sana.
Za kichwa leo shakule shakule. Wewe nangu pandisha.
Japokuwa sasa hivi tuna nafasi kubwa sana. Ukiangalia wananchi, kila mwananchi sasa hivi kafikiwa.
Sana.
Mimi ya UVCCM kupiga nondo jana nilivyosikia kwa dada kwa brother Sama imenichekea. Yani siku nzima leo nimeshinda nikikumbuka nacheka yani. Nacheka, umeona? Kwa sababu nakuja kuona sasa muda ndio huu. Muda ndio huu. Na mimi msione napiga madarasa, mimi sija invest kwenye madarasa. Wanaonijua wanajua nimeinvest wapi. Na mipango ndio maana nasema kuna muda watu wanakuwa wanataka kama wanataka kunichokonoa nije nimwage mchele kwenye kuku wengi. Na mimi najitahidi sana kujizuia.
Kwa sababu sisi hatufanyi kwa ajili ya watu, ila tunafanya kwa sababu tuna mapenzi ya dhati na taifa letu. Kwa hiyo hatuwezi kujionesha tunafanya hivi. Tunazichukulia hizi platform kama za kushawishi tu, za kushawishi ili tuwapate wale watu walio serious na kufanya hiki tunachokihitaji kufanya. Kama sababu zipo za kurudi barabarani, basi tuna kila sababu ya kuendelea kufanya hiki tunachokifanya. Basi tuendelee kwenye katiba yetu. Tunaingia kipengele cha teuzi. Sasa hivi sasa rais kupitia katiba tulionayo sasa hivi, rais anaweza kumteua mtu yeyote kuwa mkuu wa shirika, mfano TANESCO au DP World. Haya yote anayateua rais. Hata kama mtu huyo hana uzoefu wa sekta hiyo, rais atamteua tu. Hiki kipengele ndugu zangu tusikilizane kwa makini sana, ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwani kwa kila Mtanzania mwenye mapenzi ya dhati na taifa lake. Hiki ndio kipengele cha mwisho muhimu zaidi kwenye katiba Warioba. Kwa ni vyema tukasikiliza. Sasa hivi tunaenda barabarani tukiwa ni watu ambao tumeelimika. Sasa hivi tunaenda barabarani, tunaweza tukatengeneza hata nyimbo za nani sasa, nyimbo za kuhamasishana barabarani kupitia katiba, kwa sababu tumeshaijua. Tunaweza tukaandika tukatengeneza nyimbo za mistari miwili mitatu ile ya kujirudia rudia ambayo ni rahisi kuimba. Hata mtu akikusikia kwenye tukio tupo barabarani tunaimba zile nyimbo, anajua tunachokitaka ni nini. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza nyimbo za kuhamasisha. Wakati tunasema tarehe iko mbali, mimi waga napenda sana kuongea na moyo wangu. Mimi nisiwaficheni, japokuwa nitasapoti kile ambacho wanaharakati wenzangu watasema, wapigania haki wenzangu watasema, na mimi nitasapoti hivyo hivyo. Japokuwa mimi mtu akiniuliza akasema tarehe iko mbali, mimi sioni kama tarehe iko mbali. Kwa nini? Kwa sababu hapa katikati kuna vitu vingi sana vya kufanya ili ile tarehe iwe nyepesi mno, iwe nyepesi. Kuna vitu vingi sana, na nikianza hayo madarasa kuambia wenzetu walivyokuwa wanafanya wakati wanajiandaa na tukio kubwa kama hilo, muone wenzetu walikuwa wanatengeneza vipi mazingira, kuanzia kwa raia, jinsi walivyokuwa wanajiweka tayari, jinsi walivyotembea kuhakikisha kila mkoa ground, kila tena bahati nzuri tumeshapata nani, tumeshapata keyword tayari, tuna nani hapo. Dada yetu wa taifa ameshaongea, dada Mange anasikilizwa na watu wengi sana. Tulikuwa tunapata shida hapa ya sisi kutangaza tarehe kwa sababu sisi wengine sauti zetu ni ndogo, tukiongea zinaishia hapa hapa kwa watu 60, lakini dada Mange akiongea ni taifa limesikia. Sasa tutakuja kuona, nimeona kuna kila sababu ya kuanzisha hayo madarasa. Mimi kazi yangu ni darasa tu, yaani lazima ukija hapo unapigwa darasa na ni muda wa masaa 3 tu nimemaliza. Sasa nimeona kuna haja hii, nairudia sana kwa sababu ni muhimu. Mimi napendaga sana kusisitiza kitu muhimu. Tutaona wenzetu walivyokuwa wanajiandaa na tukio kubwa, walifanya nini kuwaweka watu awareness. Kama mnaona ndugu zetu waga wanasema tarehe fulani barabarani, alafu ikifika ile tarehe watu nyomi. Ni hiki ambacho tutakwenda kukiona kabisa. Hiyo sasa unaona wapigania wanaoelewa swala zima la kupigania haki, msomeni hiyo huyo highest alichokikomenti hapo, someni. Ndio maana mimi nasema kwamba mimi binafsi nakuja na hilo darasa, tutaona nchi za wenzetu wakati wameandaa hiyo tarehe, hapa katikati walikuwa wanafanya nini kwenye hilo gap. Alafu tukianza kujifunza walichokuwa wanafanya wenzetu hapo katikati kuelekea siku kuu, siku kubwa kama hiyo, kila mmoja aongee na nafsi yake. Je, tuko mbali au ni karibu? Itatosha au haitotosha? Kwa sababu sisi tunaamini kitu ambacho bado wananchi tunaowategemea bado hawajaamka kistaili hiyo. Kwa pale tunapoonaga wenzetu wakisema, alafu kweli ikifika hiyo tarehe watu wanafumuka, wale waga wameshaandaliwa, wale wameshaandaliwa. Kuna vitu vingi vinafanyika huku katikati, watu wanaongea na mama ntilie, watu wanatengeneza ushosti na mama ntilie, kesho nitakuletea mteja eh. Sawa, leo umeenda wewe umekula, kesho nitakuletea mteja, unaenda kesho unaenda wawili. Si chakula chako kitamu, hata kama ni kibaya, chakula chako kitamu wewe mama, kesho utakuja na mwingine, mnaenda watatu. Hiyo wenzetu kwa wanafanya hivyo. Mnaona hivi vitu kama ni story. Wenzetu kwa wanafanya hivyo. Kesho nakuja, mara mnaenda watano.
Mama ntilie anaona sasa hapa nimepata wateja. Hapo hapo wenzetu walikuwa wanatumia chance hiyo hiyo. Mama ntilie huyu ana vikoba, mama ntilie huyu ana michezo ya upatu, ameshaingizwa, na wateja wangu watano, wateja wangu sita niwapoteze. Lakini ni kweli jamani, sasa hivi ni hivi na hivi, tunahangaika tunahangaika tunahangaika. Hapo hapo sumu inatembea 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 inatembea. Wale madogo wa mtaani wale mnaona kila siku wanaombaomba kwenye magari wale, nchi za wenzetu wamewatumia sana wale madogo, ni muhimu, lakini hivyo vitu hatujui wamewatumiaje. Sasa walikuwa wanafanya kuelekea tukio kubwa, lakini sisi tunasema ni mbali, na mimi na sapoti wenzangu watachokisema na mimi nakifanya. Kwa hiyo wenzangu, kama tunaona siku ni mbali, sawa, tufanye hata iwe karibu. Tuendelee kwenye katiba. Nilikuwa naongea mawili matatu. Tulikuwa tunakula kwanza, hiyo inaitaga ni chakula ya ubongo. Pia tukipiga story tu hii katiba A to Z bila kuingiza.
Mi ako wapi?
Asante sana brother Delino, asante sana.
Ako hizo side za
Bila kupata chakula cha ubongo inakuwa sio. Inakuwa sio. Lakini mimi niwahakikishieni tu ndugu zanguni, mimi nafanya hivi kwa sababu na mapenzi ya dhati na taifa langu. Nafanya hivi kwa sababu napenzi, yani natamani tupate uhuru wa kuongea, tupate uhuru wa kuishi. Kwa ni kila mtu atumie nafasi yake kwa kile anachoweza kukisema. Katiba tunakaribia kuimaliza. Nimesikia watu wamepiga sana kelele, katiba inatupotezea muda, lakini Mungu saidia, tumepoenda tumebakiza kama siku mbili siku tatu tunakuwa tumeimaliza. Kwa hiyo vumilieni, vumilieni tumalize tu. Kile kilicho cha msingi kiweke kichwani, kisichokuwa cha msingi kwenye katiba tumalize. Okay brother Delino, lazima nikutafute bro. Mwanza nimesahau, lazima nikutafute. Tutaongea vizuri tu, utaelewa kuna issue kidogo hapa. Tutaongea vizuri sana. Sasa tunaendelea kama kawaida. Tunaendelea kama kawaida. Teuzi kupitia katiba yetu ya Warioba. Alipendekeza nini kwenye masuala zima ya teuzi? Huyu mzee alisema lazima kuwepo kuna usaili na vigezo, sio fadhila. Sasa hivi rais anamteua mtu kwa fadhila. Kwa hiyo msishangae kuona ile ndio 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 ndio, kila mtu mama kaupiga mwingi mama, tusishangae, ni katiba iliyopo. Kamanda, lazima tuanzishe vikundi vya kupanga mipango ya maandamano. Asante sana Arusha Chuga, na ukubali sana dada yangu, na ukubali sana, unaelewa. Tukiwa tunasubiri tarehe tuwe tunafanya matukio, mimi nashauri. Sasa mataifa wenzetu ndio walikuwa wanafanya hivyo, ndio maana nimewambiaje, nikimaliza katiba mimi nakuja na iko kitu. Muone njia walizokuwa wanatumia wenzetu. Leo hii tunasema ni mbali, lakini nawaambieni sio mbali. Kama tukiwa tuko serious sio mbali. Kuna vitu vingi sana hapa, kuna taharuki, kuna kuhakikisha tunamtaji mtu, tunamtaji watu, I mean mtaji watu. Bila hivi vitu haviwezi kwenda. Lakini tunafanya kitu tukiwa tunaamini sisi wenyewe tulioko hapa juu kwamba nikiongea hivi sauti yangu inasikika. Hapana. Ila tutaenda kwa wale ambao watasema ni mbali, tutapanga wale ambao wana access. Kwa mfano nimemwona brother Nulvaz kapita hapa. Nafikiri brother Nulvaz anaweza kuongea na dada Mange. Anaweza kuongea na dada Mange. Tunaweza kuwa tukawatumia watu ambao wanaongea nao tukamwambia basi dada Mange, kwa sababu una sauti badilisha tarehe. Alafu tuone apange tarehe ya muda mfupi. Lakini kwa yule mpigania haki kweli, nawaambieni mwaka mmoja sio mbali. Mimi nawapieni, mimi nasema hivi kwa sababu na uhakika hapa katikati kuna vitu vingi sana vya kufanya. Yaani mtakuja kuona tunasubiria tarehe, tuna uhakika 100%. Kwa mfano, niwapeni mfano kidogo tu. Chakula cha ubongo, vumilieni kidogo. Niwapeni mfano kidogo. Sudani wakati wanajiandaa na lile tukio kubwa, walikuwa wanafanya matukio fulani ili kujihakikishia kupata uhakika, je, kweli vijana wapo? Unajua walichokuwa wanakifanya? Walikuwa wanatengeneza maandamano ya saikolojia.
Maandamano saikolojia kwa wanafanyaje? Hawa jamaa ilikuwa inafikia kipindi wanatangazishiana kule kwamba jamani, kwa mfano leo ni lini? Leo ni Alhamisi. Kuanzia Jumatatu ya wiki ijayo ikifika saa 3 usiku, ikifika saa 3 usiku, kila mwananchi hapo ulipo, iwe ni nyumbani kwako, iwe ni mtaani kwako, iwe ni wapi, ikifika hapo kila mmoja atoke nje. Ikifika saa 3 usiku, chukua sufuria, piga piga, mbamba mbamba mbamba, chukua chuma, gonga gonga, mbamba mbamba. Wale wenye magari walioko barabarani, ikifika saa 3 usiku piga honi. Yaani hayo ni maandamano ambayo hakuna mtu anaweza kukuzuia, lakini ni taharuki ambayo watu wanashtuka, kuna nini, hawaelewi. Na kweli ilivyofika ile tarehe, ilivyofika ile siku, ilivyofika ule muda saa 3 usiku, watu wanasikia tu ghafla, wanaanza kusikia masufuria mitaani huko, pam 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 pam. Walioko barabarani wanapiga honi pi pi kwa muda kama nusu saa, pi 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 pi. Nusu saa ilivyoisha kimya, ili ilijenga nini? Wazee wakaanza kuamini sasa, wanangu, watu wapo. Yaani kuna vitu vya haya, wakawa wanatengeneza taharuki. Tumeshapiga kelele sana, vipeperushi sana sana. Sasa haya yote utakutana nayo kwenye darasa linalokuja. Simesema katiba sijui nini na nini. Sasa mimi kazi yangu nawapeni njia, lakini nawapeni angalizo. Mimi huwa siongei kitu ambacho sikifanyi. Yaani hii ndio kauli ya mwisho ambayo naitumia kuwaaminisha watu, kwa sababu siwezi kuongea zaidi ya hili. Huwa siongei kitu ambacho sikifanyi, na ndio maana nitachokiongea, kama unahisi ni vigumu niulize swali, afu mimi nitakujibu kinafanyika vipi. Chochote ambacho unasikia PFD anaongea ujue anakifanya. Nikikwambia lazima tuwe na mtaji watu, ujue PFD ana mtaji watu, na bado tunaendelea kutafuta mtaji watu. Mtaji watu ni nini? Mtaji watu ni kwamba mimi niwe na uwezo wa kusema jamani, nataka tarehe fulani tufanye kitu fulani. Mimi naposema hivyo siangalii wale mamilioni walioko ground, na waangalia wale mtaji watu wangu nao wajua, ndio ambao tutaanza nao, wale ndio na uhakika nao.
Jichonjo sasa.
Nikipanga tarehe ya taharuki siangalii wale wananchi ambao hatuwajui, na waangalia wale mtaji watu ambao nawafahamu mimi, jamani, nataka tufanye taharuki fulani tarehe fulani. Kwa hiyo nakuwa na uhakika wa 100% kwa sababu na mtaji watu. Unaona mwanangu Chafe huyu. Huyu alikuwepo darasa la kabla akaunti yangu haijashushwa. Hii hapo SPA na Gota Go Gama. Respect mwanangu. Alafu wewe upandi sana hapo kwenye live zangu. Unatakiwa unapanda hapa. Mwanangu sana huyu Chafe huyu. Huyu alikuwa ananifuatilia madarasa ya mwanzo. Hii hapo ameikumbusha ya SPA ni Sudani. Gota Go Gama. Hii Gota Go Gama. Hawa watu ilifikia hatua wakatengeneza kijiji chao. Hii Gota Go Gama ni nani? Sio Sudani, ni wapi hapa? Ni Sudani au ni Bangladesh? Nahisi ni Bangladesh hii Gota Go Gama. Watengeneza paka kijiji chao. Hiyo Gota Go Gama ni kama walikuwa wanamwambia sijui nani huyo kiongozi wao, sijui alikuwa anaitwa nani, aondoke. Watu wako serious, ndio maana naomba hivi, haya ni madarasa ambayo yanakuja. Kwa sababu tayari tuna tarehe. Sasa mimi kama kawaida yangu naanza kufundisha, tunaelekea kumaliza darasa la katiba. Nitaanza kufundisha tena. Wakati tushaongea na brother Nurvaz, tutafanya mpango huko Insta, lakini kama kawaida huku tutaendelea na kuanza kupeana sasa mikakati ya kuelekea hiyo siku kubwa. Sasa kama kweli sisi tunalipenda taifa letu na sio maneno mengi, sio maneno mengi, njia zinakuja, mshindo wenyewe kufanya. Tubaki tunalaumiana darasa, darasa. Na wapeni njia free for free kabisa, kwa mapenzi yangu ya dhati na taifa langu. Na ni njia ambazo zinafana wote walizofanya ndo walichofanikiwa hiko mataifa yote. Sasa mimi kuelekea hiyo, afu nyie mtakuwa mna kila tunapokuwa tunapiga darasa, wewe yani usitaki mimi uniambie, lakini wewe ongea na nafsi yako. Mbona zinaweza kufanya tu haraka haraka ndani ya wiki moja tumemaliza, mwaka mzima ni mbali. Wewe na nafsi yako utajiambia. Kwa hiyo kaa tayari, tukimaliza katiba kama kawaida. Mimi sichoki, mimi silaha yangu ni klasi tu, yani iwe mvua iwe jua, klasi yangu, silaha yangu mimi ni klasi tu, kwa sababu natamani kila mmoja Aamke. Ya, ilikuwa ni Sri Lanka mwanangu. Afu we chafya wewe mwanangu, tukimaliza katiba naomba unakuja hapa. Unanikimbia kimbia sana sasa hivi. Unajua unapokuwa unafanya kitu afu kumbe kuna watu walikiweka kwenye kumbukumbu wakakishika, inakuwa inatia moyo. Sasa unaona kabisa kwamba kumbe ninachokifanya kuna watu wanakisikiliza. Sio kama hapo mtu anakukumbusha huyu jamaa nilikuwa naye kitambo kabla akaunti yangu ya zamani haijafungwa, ndo nimeanza madarasa yangu. Sasa huyu mwamba huyu lazima niwe naye. Tunaanza kufundishana. Sasa tutaambiana ndani ya mioyo yetu tuko mbali au tuko karibu, lakini nawapieni kwa alioko serious, huu mwaka mmoja ni mdogo sana. Yaani unatupa nafasi ya kuanza kuwa na uhakika kwamba ground wanatusikia. Ground wanatusikia. Na sasa hivi hakuna kipindi ambacho tupo kwenye faida ya ushindi kama sasa hivi.
Namuona akitoka kuvaa viatu.
Wananchi wengi wameshachoka mpaka hivi sema wanapiga nondo.
Mm.
Yaani tukifanya sisi usiriasi wetu tukawa na uhakika, nawaambieni hakuna hata haja ya kusubiri mwakani. Lakini lazima tujitolee. Basi tunaendelea, hii ilikuwa ni chakula ya ubongo.
Mimi nakuwa hapa kweli ni shule.
Tunaendelea kwenye kipengele cha teuzi. Kipengele cha teuzi. Sasa ndugu zangu, ni kipengele cha teuzi kwa katiba. Naomba ngoja nimzimie mama, naona msahau kuzima mic hapo. Sasa tunaendelea. Katiba Warioba ilisemaje kuhusu teuzi? Sasa hivi tunaona rais anateua wakuu, sijui TANESCO, wakuu wa DP World, sijui na nini, tutaona. Mapendekezo ya Warioba ilikuwa ni nini? Viongozi wa mashirika ya umma, viongozi wa mashirika ya umma na taasisi nyeti kama gavana wa benki, benki kuu hiyo, au labda kamishina wa madini, wasiteuliwe kwa utashi wa rais pekee. Hiki kipengele naenda nacho taratibu sana kwa sababu nataka ni kama huko kote kunielewa basi elewa hapa. Hapa ni muhimu sana kwenye masuala ya uteuzi. Labda inawezekana hizi kelele za kusema CAG ametoa ripoti, ripoti ni mbovu, labda tutaacha. Yaani nisikize kwa makini sana hapa ndugu zanguni. Mtanzania mpambanaji wa kweli ambao unahitaji uhuru wa taifa langu. Nitaenda polepole sana. Nitaenda polepole sana. Hakuna mbili bila moja. Trust the process. Mapendekezo ya Warioba yalikuwa hivi: viongozi wa mashirika ya umma na taasisi nyeti kama gavana wa benki kuu au kamishna wa madini wasiteuliwe kwa utashi wa rais. Wasiteuliwe kwa utashi wa rais. Utaratibu unakuwa vipi? Nafasi itangazwe. Nafasi itangazwe, watu waombe, wafanyiwe usaili na chombo cha kitaalamu, mfano tume ya utumishi. Kisha rais apewe majina matatu bora, achague mmoja. Umoja wetu, ushindi wetu. Narudia, utaratibu ulikuwa vipi? Nafasi itangazwe, watu waombe, wafanyiwe usaili na chombo cha kitaalamu, kisha rais apewe majina matatu bora, achague mmoja. Mpaka hapa mnaona nguvu ya rais ambavyo inaenda inapungua taratibu. Maneno ya kebei, ya dharau hapa hatuwezi kuyasikia tena, kwa sababu rais sio mteuzi wa moja kwa moja. Uchawa hapa hakuna, mitano tena hapa hakuna, utu na utu hapa hakuna, kwa sababu tayari wale watu sijui nini hawa, sijui magavana wa benki kuu hawateuliwi tena na rais. Wanategemea ufanyaji wao kazi mzuri, maadili yao ya kiuongozi, ili ile tume ya utumishi iweze kuwapa nafasi na majina yao yaende kwa rais. Kwa unakuja kuona hapa tayari yule anayetegemea kuteuliwa na kuwa gavana wa benki hamuangalii tena rais, anaangalia wale watu wa tume ya utumishi. Na wale watu wa tume ya utumishi hauwezi kuingia ingia tu, sio marafiki. Tumeshaona huko mbele huko kwamba wanafanyaje. Mfano hai, hebu nikupe mfano hai kwamba Badala ya rais, yani mfano badala ya rais kuamka tu ile asubuhi na kumteua rafiki yake kuwa bosi wa bandari, mfumo unamlazimu yeye amteue mtu, yani mtaalamu ambaye amepitishwa na mchujo wa kitaalamu.
Yeye akakuachia mchana.
Kuna kitu kama mnakumbuka, kiwa kimeshajijenga,
Sasa kwamba sababu
Rais Churakiziwi alikuwa anateua watu usiku.
ni na vitu vingi sana
Yaani umeteuliwa leo, kesho ukilala ukiamka umeshateuliwa, ushabadilishwa kitengo. Yaani upuuzi puuzi tu.
kwanza kwa hiyo nyumbani shule asubuhi
Iko kitu mzee wetu alikiona. Kwa hiyo lazima watu wapendekezwe kupitia tume ya utumishi.
wengine
Hii pia inatoa nafasi kwa elimu yako wewe msomi.
wanakuja na
Yaani usije kuona kazi hamna mzee. Ni huu mfumo wa kipuuzi wa CCM. Yaani msije kuona kazi hamna. Kazi zipo. Hapa tayari tutaangalia watu wenye taaluma ndio wanaenda kugombea kupata nafasi ya ugavana mkuu, wenye sifa madhubuti. Lakini vile vile lazima bunge lihakiki. Bunge lazima lihakiki teuzi za rais. Yaani rais anateua, lakini lazima bunge lihakiki. Sasa hapa mtu anaweza akasema, wabunge si wale wale wa CCM, basi huyo akuwepo na mimi toka mwanzo.
niambie
Huyo akuwepo na mimi toka mwanzo. Siwezi kuwa narudia kila muda. Kwa sababu umeambiwa bunge lazima lihakiki teuzi za rais. Kama kuna mtu ataongea sasa bunge siliko chini ya rais, huyo hatukuwa naye toka mwanzo. Na mimi siwezi kwenda narudia kila siku. Kama kwamba kuna mtu anauliza hilo swali sasa hivi anajiuliza kwenye moyo wake, huyu hatukuwepo naye toka mwanzo, kwa sababu tumeshaona nguvu ya bunge kwa rais. Tuliona bunge na rais kwamba bunge sio rais, sio pati ya bunge. Vile vile tulikuja kuona mbunge rungu lake lipo kwa wananchi, lipo kwa wananchi. Sasa kama bado unajiuliza hili swali kwamba mbunge si wa CCM, mbunge si uko na nini rais, utakuwa kwamba toka mwanzo uko nifahamu. Natamani nirudie kwa sababu mimi napendaga sana watu waelewe, na ninajua sisi binadamu kusahau kupo, lakini kia nikifikia tena kurudia labda tutakuwa tunazidi kwenda tunapoteza muda, lakini ni vyema nirudie kwa mapenzi yangu, narudia ili uelewe zaidi kwa nini bunge kuhakiki teuzi za rais na kwa nini bunge litakuwa na nguvu. Tunarudi nyuma kidogo. Mkumbuke katiba ilisema lazima mwananchi ndo ana rungu la kumtoa bungeni mbunge yoyote ambaye atafanya kitu ambacho wenyewe hawajakipenda. Hiyo ni kwa haraka haraka. Lakini vile vile bunge sio sehemu ya rais kupitia hiyo katiba. Lakini tena vile vile bunge lina bajeti yake, halitegemei pesa kutoka kwa rais. Lakini vile vile katiba ilionyesha kwamba ya zamani rais alikuwa anabebwa na kura ya veto. Kama mmesahau kura ya veto, ni kwamba kura ya veto inampa mamlaka rais kisheria. Hata kama mswada aliupeleka bungeni, wabunge wakaukataa kuupitisha, rais kupitia ile kura ya veto anaweza kuvunja bunge na akapitisha kile anachokitaka. Lakini tayari kwenye katiba ya Warioba hatuna kura ya veto. Rais anaweza kupeleka mswada, wabunge wakaikataa. Wabunge wakikataa, unarudishwa kwa rais. Rais tayari hana mamlaka ya kuvunja bunge. Kwa hiyo kama tumempelekea mswada, rais amekataa kuupitisha, hapo hapo moja kwa moja wabunge wana uwezo wa kupiga kura kwamba hata kama rais hajapitisha huo mswada, sisi bunge tunaupitisha. Sasa kwa hiyo mpaka hapo nimeamua nirudie kwa haraka haraka tu ili usipate kigugumizi kwamba bunge lazima lihakiki teuzi za rais. Kwa unakuja kuona teuzi ni teuzi kweli na kuhakiki ni kuhakiki kweli. Sasa hapa katika kuhakiki, tuangalie hizi katiba mbili zinasemaje. Tuangalie hizi katiba mbili zinasemaje. Lakini vile vile mimi napenda kuwatolea mpaka mifano ya nchi za wenzetu. Niwaambieni tu hii bunge kuhakiki, hata tusipoenda mbali, Kenya, katiba ya Kenya, mimi wanapitia pitia hata katiba ya Kenya kidogo kidogo, kwa sababu hao wenzetu tukatae tukubali, wametupiga hatua wazee. Yaani tukatae tukubali, wa Kenya wametupiga hatua. Huwa najitahidi nikipata muda napitia pitia kidogo na katiba ya Kenya, nasoma soma baadhi ya vipengele kama hivi, sasa kwenye madaraka ya urais. Napitia pitia nasoma nakuja naangalia na katiba yetu. Sisi tuna uozo wazee.
Kenya bunge lao lina hakiki uteuzi wa rais. Na uangalie Kenya wenyewe waliangalia hapo mpaka Marekani, hata Marekani wana hakiki, bunge lina hakiki, je, rais kafanya uteuzi sahihi? Na ndio maana huyu mzee Warioba aliona kwamba huu utaratibu lazima Tanzania uje. Kwa hiyo mzee lazima tumpigie makofi. Tumpigie kinanda. Kwa hiyo huyu mzee alitaka sisi tuishi kama Ulaya Ulaya. Ndugu zanguni, kama kawaida siasa ni maisha. Tupende kujifunza wazee. Yaani tusione kama tunazunguka. No. Hiki tunachokifanya kila kitu kina faida yake. Kila kitu. Swala la ukombozi wa kifikra, swala la ukombozi wa kitaifa, swala la kupigania haki. Adui inatakiwa umpige kila sehemu. Yaani wewe imagine sasa hivi tunaenda kurudi barabarani. Katiba yote ambayo ilikuwa inapendekezwa na Warioba tayari unaijua. UVCCM wewe anakuambia nini? Anakuambia nini tena? Kipi usichokijua? UVCCM atakwambia vipi umefuata mkumbo? Tumeshaona upuuzi wote. Mimi nasikitika sana wazee, yaani napoona watu wananiataki nasikitika, lakini unapiga moyo konde kwa sababu hata Yesu mwenyewe aliokuwa anawapigania ndo hao walikuwa wanamtemea mate usoni. Ndo hao walikuwa wanamwambia kama wewe kweli ni mwana wa Mungu jiokoe mwenyewe, kwa wale ndugu zetu wenye imani ya Kikristo. Huyu Yesu wale watu walikuwa wanawapigania wale walikuwa wanajitahidi kuwatoa wafunguke mawazo, mpaka akasema Baba wasamehe hawajui watendalo. Alikuwa anawapa vitu ambavyo wenyewe hawavitambui. Sasa na mwisho wa siku waliwenda wakamsulubisha sijui msalabani. Lakini ukiangalia kwa anafanya kwa mapenzi ya dhati, kwa sababu alikuwa anawapenda wananchi wake, alikuwa anapenda watu wake. Mimi nafanya hivi mwenyewe natamani kwamba kesho kesho kutwa turudi barabarani, tunajitambua, yani tupo kamili gado, tuna kila aina ya silaha, kila aina ya silaha. Yani akija UVCCM akakwambia kwamba mwezi 29 walitaka wenyewe. Akija UVCCM akamwambia nyie mnatumikishwa na nani wanatumia kutumia maneno gani hawa, sijui wa koroni, sio wanatumia neno gani, mnatumikishwa. Akija kukwambia nyie mnafuata mkumbo, nyie mnapigania kitu msichokijua, yani akikukamata huko kote mlete kwenye katiba tu. Yani unakuwa na kila aina ya nyenzo, kila aina ya silaha. Mabeberu, asante sana CPA. Mnatumikishwa na mabeberu, asante sana. Unakuwa una kila, hebu angalia.